Ndugu zangu ambao mnafuatilia kipindi cha Morning Light kutoka hapa Gilgali, naomba nitumie nafasi hii niwasalimu nyote katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, na niwakaribishe tena katika siku njema ambayo Bwana Mungu wetu ameifanya, ambayo tuwapasa kuifurahia na kuishangilia, lakini na kumtarajia Mungu kwa ajili ya mema makubwa ambayo Mungu bila shaka ametuandalia ili kwamba atukutanishe nayo katika siku hii ya leo. Na mimi ni Askofu Eliabu Sentozi, niko Gilgali, Mwanza, Tanzania. Naomba tuende moja kwa moja katika ujumbe wa siku ya leo ambao umeandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 25 na mstari wa 4 pamoja na mstari wa 5. Tuombe. Baba Mwenyezi, katika mamlaka kuu ya jina la Yesu, naomba nikualike na kukaribisha katika kipindi hiki cha Nuru ya Asubuhi ambacho umetuandalia katika siku ya leo. Na kukaribisha kuzungumza na maisha yetu, na kukaribisha kusema nasi, na kukaribisha kutoa hatua nyingi moja kwenda hatua nyingine kwa ajili ya heshima na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Karibu Roho Mtakatifu uweze kunitumia tena, unipe neema ya kusema na watu wako katika jina la Bwana Yesu. Amen. Biblia inasema kwamba E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Nataka kusema ujumbe unaoitwa maombi ambayo kila mtu anahitaji kuyaomba. Maombi ambayo kila mtu anahitaji au anapaswa kuyaomba. Maombi ambayo kila mtu anapaswa kuyaomba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna mtu aliomba na si mmoja. Musa pia aliwahi kuomba maombi kama haya, lakini mwandishi wa Zaburi aliomba, aliandika maombi haya pia. Ni Zaburi ya Daudi. Hii ni moja ya zaburi alizoziandika Mfalme Daudi. Si kila zaburi iliandikwa na Daudi, lakini nyingi za zaburi ziliandikwa na Mfalme Daudi, na hii ninayoisoma sasa hivi ni miongoni mwa zile zilizoandikwa na Mfalme Daudi au zilizoimbwa na Mfalme Daudi. Mfalme Daudi katika moja ya maombi aliyoyaomba na baadaye akaingiza katika moja ya nyimbo zake, maana Daudi pia alikuwa ni mwimbaji. Maombi ambayo aliyaingiza katika moja ya nyimbo zake ambazo ndizo Zaburi, inasema ni maombi ya kutaka kuzijua njia za Mungu. Anatamani kujua njia za Mungu, maana ni muhimu sana kujua njia za Mungu. Daudi ni mtu ambaye alipitia vita vingi, alipitia changamoto nyingi katika maisha yake, hasa ya utumishi, kwa sababu ndani yake kulikuweko na kitu cha kimungu, ndani yake kulikuwa na wito wa kimungu, juu ya maisha yake kulikuwa na mafuta ya kimungu ambayo yalimtaka kuishi akitekeleza makusudi ya kimungu na kutumikia makusudi ya kimungu. Na kwa sababu hiyo vita vilikuwa ni vingi sana, na ziko nyakati ambazo aligundua anafika mahali ni njia panda, mahali ambapo si pepesi kujua anafanyaje. Na ziko hata nyakati ambazo alikosea na Mungu akamadhibu. Kuna nyakati alihesabu watu wa jeshi lake kinyume na utaratibu wa kimungu akapata adhabu. Na kuna wakati pia ambapo aliacha kwenda vitani wakati alipaswa kwenda vitani, nako pia akafanya makosa ya kuua Uria na kuchukua mke wake, naye akapata adhabu pia. Ziko nyakati kama hizo. Nadhani yote hayo pamoja na ugumu mwingi ambao aliupitia katika kuzitenda kazi zake za wito wake kama kiongozi wa nchi, alifika mahali fulani akajua kumbe kuna haja ya kujua Mungu kukufundisha, kuna haja ya kupata ufahamu na uelewa Mungu anafanyaje mambo. Kuna wakati tunafanya mambo tukidhani ndiyo namna ya kufanya mambo, kumbe sio namna ya Mungu ya kufanya mambo. Kuna namna tunafikiria mawazo tunayodhani pengine mawazo sahihi, kumbe si mawazo ambayo ni sahihi mbele za Mungu. Kuna namna tunatengeneza mipango Tukidhani labda hii mipango itatuvusha mahali, na baadaye tunagundua kwa kuchelewa sana kwamba ile mipango kumbe Mungu hakuwemo. Haikuwa mipango ya kimungu na Mungu hakuwa anahusika ndani ya mipango ile. Na kuna wakati ambapo twaweza hata tukatumia hata rasilimali nyingi tu, na baadaye tukagundua kumbe tungemuuliza Mungu, ile haikuwa mpango wa Mungu, hayo mambo kuwa hivyo kama yalivyokuwa. Kuna wakati ambapo tunapenda na wakati tumependa tukadhani tulivyopenda ndivyo Mungu anavyopenda, kumbe ni kinyume kabisa. Ndio maana kuna wakati tuwaweza kuingia hata kwenye baadhi ya ndoa tukidhani Mungu alikuwemo, kumbe Mungu hakuwemo. Kuna wakati tuwaweza kufanya baadhi ya huduma tukidhani Mungu alikuwemo, kumbe hakuwemo. Kuna wakati tuwaweza kufanya vitu kadha wa kadha ambavyo tuwaweza kudhani Mungu alikuwemo, kumbe Mungu hakuwemo. Na wakati mwingine tunahitaji Mungu kumjua, lakini pia kuwa na uwezo wa kujua namna ya Mungu kutenda kazi. Na niliwahi kusema wakati fulani katika moja vipindi viliwahi kufundisha, niliwahi kusema kwamba hakuna mtu anaweza kumjua Mungu kupita kiwango ambacho Mungu mwenyewe amejifunua kwake. Mungu asipojifunua kwako huwezi ukamjua. Na kiwango ambacho Mungu anajifunua kwako kinategemea sana kiwango ambacho mtu anamtii Mungu kila wakati Mungu anapomfundisha. Si mara zote tunaweza kutii, kwa sababu wakati mwingine njia za Mungu ni ngumu na zinagharimu. Na tunapokutana na gharama za kutembea katika njia za Mungu, wakati mwingine tunatendi kutafuta rahisi, kumbe ile rahisi sio yenyewe wala sio njia ya Mungu. Wakati mwingine kumfuata Mungu kunaweza kugharimu. Kuna mtu mmoja alikwenda kuomba uponyaji kwa Yesu. Niliwahi kuongea jambo hilo katika moja mafundisho. Alienda kuomba uponyaji kwa Yesu, alikuwa kipofu haoni. Halafu Yesu akamtembeza, akamtoa mpaka nje ya mji. Nataka kufikiri kwa nini Yesu kwanza alilazimika kumtoa nje ya mji ili aende kumponya huko nje ya mji kabisa, mahali ambapo hapana watu, pengine mahali ambapo pamejificha, pamefichika au pamejitenga. Kwa nini alitaka kufanya hivyo? Ilikuwa katika njia za Mungu. Maana Yesu hakuwa anapenda sana watu kumsifia sifia. Ndio maana wakati mwingine alikuwa anatenda mambo halafu anaambia watu msiambie watu. Muda wa kuambia watu haujafika. Japo kwa wengine walishindwa kustahimili, walikuwa wanamaliza kukatazwa wasiambie watu, halafu ndio wanaenda kabisa kutangaza, kuambia watu. Kwa hiyo kwa sababu kama hizo, Yesu akamchukua kipofu yule akampeleka, katembea mpaka wakaenda mbali sana. Pofika mbali sana huko nje ya mji ndiye akamponya. Na mimi nikataka kujiuliza, ningekuwa kuwa huyu mtu hivi ningevumilia kiwango gani? Mimi nimekuja kwa mtu naamini nguvu za kuponya anazo, halafu sioni, halafu sijui ndo alimvuta mkono, anamtembeza huko, amemshikilia mkono, anampeleka nje ya mji. Ningejiuliza sasa ananipeleka wapi? Mimi najua anaponya, ameshaponya wengi, shuhuda ninazo. Sasa mbona anatumia muda mrefu sana kwenda kuniponya? Au ananipeleka wapi? Kwanza anaponipeleka sipaoni, na halafu ni umbali mrefu tunatembea, halafu sioni, anaendelea kunitembeza. Inawezekana ningefika mahali fulani kamwambia mzee, kama hutaki kuniponya niache tu niendelee na maisha yangu, maana naona unanichelewesha. Naona kwanza na kunipeleka sipajui, unanipeleka wapi? Na kwa nini kama uwezo wa kuniponya unao, unasubiri nini? Mbona unanitembeza? Inawezekana tusingeelewana mahali fulani, tungelaumiana, na pengine asingenivumilia kunifahamisha kwa nini ananipeleka huko. Sasa mara nyingi mambo kama hayo yanatupata, kujua njia za Mungu. Wakati mwingine Mungu anatutembeza kwenye njia zake ila tutendee mema, lakini uvumilivu hapo katikati unatushinda. Maana wakati mwingine njia za Mungu zinakuaga na mzunguko. Wana wa Israeli Waliambiwa mnaenda Kanani, na waliona Mungu kabisa matendo makubwa sana yaliyotendwa Misri mbele za Farao, na bila shaka watu walikuwa wamekuwa excited, yani wamehamasika kabisa, sasa tunaondoka kwenye utumwa tunaenda. Na uelekeo wanaujua, unajua nchi ni jirani zile, Misri na Kanani ni nchi tu zilikuwa jirani, na kwa hiyo wanajua tu Kanani uelekeo huu. Kulikuwa na njia ya mkato tu inayopita pale karibu na kwenye nchi ya Wafilisti, inaingia ndani ya Kanani kwa muda mfupi sana. Na bila shaka inawezekana watu waliamini ndio njia yenyewe wakati wanaona mipango inaendelea kukamilika, lakini Mungu akatoa maelekezo wapite njia ya jangwa, wapite kwenye bahari ya Shamu. Sasa safari iendelee kutokea huko. Na mwanzo hakuwapa shida, maana sasa kila mtu amefurahi, wamepata utajiri, kila kitu kimekuwa kizuri, wamepata fedha, wamepata dhahabu, wamepata chakula cha kutosha. Linaondoka jeshi kubwa wa Misri, wameogopa sana, walijisikia haikuwa na shida, lakini maandiko yamesema Mungu akaamua kuwazungusha, hakuwapitisha njia ya Wafilisti ambayo ilikuwa karibu, kwa sababu alisema wakikutana vita huko mbele watarudi Misri. Kwa hiyo akaamua awazungushe kamzunguko sio kafupi, akaamua kuwapeleka mpaka karibu na bahari ya Shamu. Sasa kule walipofika bahari ya Shamu wakagundua hakuna namna ya kuendelea. Wakati bado wamekaa hapo na hawajaelewa kitu gani kinafuata, wakaona kivumbi kinatimka, majeshi ya Farao yanawafuata kwa kasi kubwa. Watu walipaniki, watu walilia, watu walilaumu Musa, wakalaumu Mungu. Mungu, mbona umetuleta hapa? Je, makaburi Misri hayakuwepo? Si mngetuacha tu tukatumikia wale jamaa na tukafia huko wakatuzika? Wakanena maneno ambayo hayana mpaka, maneno ambayo hawawezi hata kujicontrol, hawawezi kujizuia. Wakati mwingine mambo ya Mungu yakichelewa kwa sababu tu ya njia zake, hatujui kwa nini ameyachelewesha, amesababisha achelewe. Tunaweza kuongea maneno mpaka yakapita mpaka, halafu siku Mungu akitenda muujiza tunaona aibu, tunatamani tungetubu kwanza ndio tuanze kufurahia muujiza. Kwa hiyo wakasema maneno mengi mengi, Musa umetuleta kwa nini? Mbona unataka kutuua hapa? Mbona msingetuacha? Wamisri pale wakaenda kututawala, tukafia Misri na makaburi yapo, wangetuzika vizuri tu. Wakasema, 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 wakasema. Baada ya kusema maneno mengi hayo, mengi sana, Mungu akamwambia Musa, inua fimbo yako juu ya bahari. Musa alipoinua, wakaona upepo usio wa kawaida umekuja wa nguvu sana, ukayafagia maji ya bahari, akatengeneza barabara. Wakafurahi tena, wakaanza kuvuka spidi. Sasa mimi nikasema moyoni mwangu, hivi wakati wanaona barabara, walifutaje yale maneno walikuwa wamekwisha kusema? Walifutaje zile lawama na yale mashutumu na manunguniko ambayo walikuwa wameshamnung'unikia Mungu? Mungu umefanya hivi, Mungu unakuja kutua, Mungu kwa nini, Mungu imekuwaje? Yale maneno walikuwa wameshasema tayari, wameshasema Mungu, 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 wamemsema vibaya Mungu, wamemsema vibaya Musa, umetudanganya na nini na nini, umekuja kutua hapa. Maneno yote walikuwa wamekwisha kusema. Mungu alipoleta upepo mkali kabisa ukafagia maji ya bahari, halafu barabara ikapita huko katikati ya bahari, halafu akafika kule ng'ambo, wakaona Wamisri wale wameangamia ndani ya bahari. Walikumbuka kufuta yale maneno, walikumbuka kutubu yale maneno walikuwa wamemaliza kumtukana Mungu kwa sababu tu ya kutokuzijua njia za Mungu. Si kwa sababu hapakuwa na muujiza, si kwa sababu hapakuwa na mpango mwema wa kimungu kwa maisha yao, si kwa sababu Mungu alikuwa amewatupa, si kwa sababu Mungu aliwasahau ndio maana aliwazungusha njia ndefu. Hapana, Mungu alikuwa na kusudi na ndiyo njia zake zenyewe. Lakini baadaye walikuja kugundua kwamba ndio ilikuwa njia ya Mungu walipoona Wamisri wameangamia. Maana ingekuwa njia ya Wafilisti kwa sababu haina bahari, Wamisri wasingezama baharini kwa sababu bahari isingekuwa ipo. Sasa ndio wakaanza kujua kumbe huu ndio ulikuwa utaratibu wa kimungu.
Na hii ndio ilikuwa njia ya kimungu. Lakini swali linabaki, walikumbuka kufuta yale manunguniko na yale matusi na yale malaumu waliomlaumu Mungu? Walikumbuka kusema Mungu tusamehe? Biblia inaonyesha walifika ng'ambo, wakaanza nyimbo, wakasahau kwamba kuna maneno walisema hawajayafuta. Wakaimba nyimbo tu za kumshukuru Mungu, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake, Farao na farasi na mpanda farasi wametupa baharini. Wakaimba wakashangilia, lakini wamesahau ng'ambo ya pili walisema mambo ya ajabu sana. Kwa ndivyo ndio mambo yanatutokeaga hivyo kwa sababu ya kutokuzijua njia za Mungu. Ndio maana mwandishi huyu wa Zaburi akaandika katika hii Zaburi, na ni Mfalme Daudi akaandika, E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kunyenyekeza mioyo yetu mbele za Mungu, ili kwamba tukubali kwamba Mungu akituongoza katika njia zake, njia zake zinaitwa njia za mafanikio. Katika Mithali anasema, Mithali sura ya 8 nadhani ni mstari wa 17, anasema nawapenda wanaonipenda na wanitafutao kwa bidii wataniona. Mstari unaofuata anasema utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri unaodumu na haki pia. Halafu anaendelea kusema mimi natembea katika njia za haki na katikati ya mapito ya hukumu nipate. Naomba niyasome maneno hayo nisiyanukuu vibaya. Anasema mstari wa 17, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana wetu Yesu asifiwe. Mungu anasema anatembea katika njia za haki. Sasa unaona Mungu ana njia zake na njia zake zinaitwa njia za haki. Zaburi sura ya 23 mwandishi anaimba akisema, katika njia za haki uniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Inasema hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kwa hiyo naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Unaandaa meza mbele ya watesi wangu, na kikombe changu pia kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata. Zitakufuata wapi? Ukiwa unatembea kwenye njia za Mungu. Ujue hilo kwamba ukiwa unatembea katika njia za Mungu, wema na fadhili zitakufuata. Kwa hiyo Mungu atusaidie, atutilie maarifa ya kuzijua njia zake. Ni maombi ambayo nimesema kila mtu inampasa kuyaomba, maombi ya kuomba, Bwana nifundishe njia zako. Mungu awabariki sana. Baba Mwenyezi, naomba nikushukuru kwa sababu umesema nasi asubuhi ya leo. Naomba maneno hayo yahuishe, yape uhai katika maisha yetu, tupe neema ya kuyaishi. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.